Asanteni sana. Wanaendelea kupewa nafasi kule ya kukaa. Sasa wale wanaomchelewesha Mheshimiwa Waziri Mkuu pale wamwache apite, wamwache apite Mheshimiwa Waziri Mkuu. Asante sana. Sasa niwaruhusu mkae. Waheshimiwa wabunge, nitampa nafasi Mheshimiwa Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo ili awatambulishe kikosi hiki ambacho kinaenda kuiwakilisha taifa letu huko duniani. Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa.
Mheshimiwa Spika, awali ya yote naomba kuchukua fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kukutana hapa leo ili tuweze kufanikisha shughuli hii muhimu ya kitaifa. Kwa namna ya kipekee nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuruhusu kufanyika kwa mabadiliko mbalimbali yenye tija kwa lengo la kuimarisha sekta ya michezo nchini, ambayo ni sekta muhimu inayogusa maisha ya Watanzania wengi kwa kuwafanya watu kuwa karibu, kuburudika na kujenga afya ya mwili na akili. Mheshimiwa Spika, naomba kwa idhini yako kuwatambulisha mashujaa wetu, timu ya Serengeti Girls ambayo imealikwa na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa ridhaa yako Mheshimiwa Spika kutembelea hapa bungeni ili kupata fursa ya kupongezwa pamoja na kusalimiana na waheshimiwa wabunge na viongozi mbalimbali wa serikali kwa ujumla. Mheshimiwa Spika, naomba kuliarifu bunge lako tukufu kuwa timu ya taifa ya wasichana wa chini ya umri wa miaka 17 maarufu kwa jina la Serengeti Girls ambao wamefanikiwa kufuzu kushiriki mashindano ya Kombe la Dunia yatakayofanyika nchini India kwa mwezi Novemba 2022 katika safari yao ya kufika kufuzu kushiriki michuano hiyo ya Kombe la Dunia, Serengeti Girls iliichabanga timu ya taifa ya Botswana kwa jumla ya magoli 11-0. Iliichabanga timu ya taifa ya Botswana kwa magoli 11-0, yaani magoli 7 nyumbani na magoli 4 kule Botswana. Ikaibamiza timu ya Burundi kwa jumla ya magoli 6-1 na kuipiga timu ya Kameruni kwa magoli 5-1, ikiwa ni magoli 4 kule Kameruni na goli 1 hapa Tanzania. Mheshimiwa Spika, serikali kwa kushirikiana na shirikisho la mpira wa miguu yani TFF imehakikisha kuwa timu hiyo inapatiwa malezi na mafunzo yanayostahili ili kuweza kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa na hivyo kufuzu kushiriki mashindano hayo ya Kombe la Dunia nchini India 2022. Katika mashindano hayo Tanzania itaungana na nchi mbili za bara la Afrika, yaani Morocco na Nigeria. Mheshimiwa Spika, huu ni mwendelezo wa mafanikio lukuki yanayopatikana katika kipindi cha mwaka mmoja cha Rais Samia Suluhu Hassan katika sekta ya michezo. Kwa juhudi zake binafsi, juhudi za serikali na viongozi mbalimbali wa serikali kwa ujumla, juhudi za kushirikiana na wadau, tumeweza kupata mafanikio ambayo timu yetu ya taifa pia ya ulemavu Tembo Warriors wamefanikiwa kupata tiketi ya kushiriki mashindano ya dunia yatakayofanyika kule nchini Uturuki. Kufuzu huko kumekuja baada ya timu hiyo kuichabanga timu ya Morocco kwa magoli 2-1, timu ya Senegal kwa goli 1-0 na kuibamiza tena timu ya Kameruni kwa mabao 5-0. Kwa sasa Mheshimiwa Spika, timu hii ipo kambini kwa maandalizi ya mashindano ya Kombe la Dunia tangu mwezi Februari kwa gharama za serikali.
Serikali ndiyo inayogharamia kambi na matumizi yote ikiwa ni pamoja malazi, chakula, ufundi, usafiri wa ndani na nje pamoja na posho za wachezaji na benchi la ufundi kwa ujumla. Mheshimiwa Spika, serikali kwa kushirikiana na shirikisho la mpira wa miguu yani TFF itahakikisha kuwa timu hizo zinapatiwa malezi na mafunzo yanayostahili ili kuweza kufanya vizuri katika mashindano hayo ya Kombe la Dunia yatakayofanyika nchini Uturuki kwa timu ya wanaume wenye ulemavu wa mpira wa miguu na kule nchini India kwa timu yetu ya Serengeti Girls. Nazipongeza timu zetu zote kwa hatua kubwa na ya kihistoria kwa nchi yetu zilizofikia. Tunawaomba Watanzania wote kujitoa kwa wingi, kwa hali na mali ili kuzishabikia na kuzitia moyo timu zetu. Serikali kupitia Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo itaandaa utaratibu maalum na mahususi kwa ajili ya kuratibu ushiriki mpana wa Watanzania katika kwenda kujionea mashindano hayo ya Kombe la Dunia. Mheshimiwa Spika, kwa dhati kabisa nachukua fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuwa nasi katika safari yote hii na kutuwezesha leo kuwa hapa kwa ufahari kabisa. Alitupa moyo Mheshimiwa Spika, alituwezesha na zaidi kabisa alikuwa karibu nasi kufuatilia maendeleo ya timu. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Spika. Baada ya maelezo hayo, Mheshimiwa Spika, ninaomba kuwasilisha.
Haya, asanteni sana waheshimiwa wabunge. Waheshimiwa wabunge, nadhani sasa tumepata picha ya safari ilivyokuwa ndefu ya hawa Serengeti Girls kufikia sehemu hii ambayo wamefika. Kwa hiyo kwa maelezo hayo ya Mheshimiwa Waziri ambayo nasi sote tunakubaliana nayo, tunawapongeza sana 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 mabinti zetu na tunawatakia kila laheri katika safari iliyo mbele yenu. Sasa mmeingizwa humu ndani leo ili tunaamini hii ndio ahadi yenu kwamba kombe mtalileta hapa ili mrudi tena humu ndani kuja kukaa hapa. Kwa hiyo tunawapongeza sana sana na tunawaheshimu na tunathamini nguvu mnayoitumia, juhudi mnayoitumia kuhakikisha mnaliletea zaidi kule mnakoenda kushindana na wenzenu wanaotoka maeneo mbalimbali, na sisi kama bunge tunawatakia kila lililo la heri. Waheshimiwa wabunge, sasa leo wamekaa kwenye hivi viti maalum kabisa ili walipokaa hapo wanaponyanyuka kila mtu ajue kazi yake kwenda kuleta kombe, maana pengine sasa nchi yetu itapata bahati ya kuleta kombe la dunia, angalau hawa wakatuwakilishe.